Tumaini yangu uko poa kabisa bwana. Mimi naitwa Fredrick na hii ni Nigaz TV, moja kwa moja kabisa kwenye Deep of Love. Leo niko mtaani kujua kwamba watu wanaumia vipi, watu wanapitia nini kwenye masuala mazima ya mahusiano. Yaani hii ndo Deep of Love. Kuwa pamoja nami kuanzia hii mwanzo basi mpaka pale tutakapofikisha tamati, alafu utaweza kujifunza vingi sana moja kwa moja. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Nigaz TV, lakini pia Instagram, lakini pia kwenye mtandao mzima wa Facebook. Moja kwa moja kabisa, nyuma ya kamera yuko director Ravikan. Let's go. Dada, mambo?
Poa, neje?
Fresh kabisa. Mimi naitwa Fredrick, sijajua unaitwa nani?
Jazila.
Jazira. Mimi na vitu viwili nataka nikuulize kama sio vitatu hivi. Kwenye mahusiano yako wewe, mara ya mwisho mpenzi wako kukuzawadia zawadi, alikuzawadia kitu gani?
Ah, zawadi. Sijui ni za mara ya mwisho ni lini, ila kila siku anafanya wajibu wake.
Kila siku yani.
Eh.
Anakuwa na package fulani kwa ajili yako.
Mhm.
Oh. Bwana, bado tunaendelea kutazama na kufuatilia mambo mengi zaidi kuhusu mahusiano. Leo nimepita kitaa kama ambavyo nimewajulisha hapo mwanzo, na bado naendelea kupata details nyingi sana. Bila kusahau, hii ni Nigaz TV na hapa tupo kwenye Deep of Love, kina cha mapenzi. Tunapata story mbili tatu kutoka kwa watu ambao wako mtaani kuhusiana na mahusiano. E bana brother, mambo vipi?
Mambo fresh.
Mambo yanaenda kabisa.
Mambo yanaenda.
Shughuli hivi nini, mambo yanasoma kabisa.
Mambo yako vizuri.
Jana bless.
Fresh.
Ya, bwana, mimi nataka nifahamu vitu kama sio viwili vitatu hivi kutoka kwako, au sio? Hivi wewe mara ya mwisho mpenzi wako alikuzawadia zawadi gani?
Mimi mara ya mwisho mpenzi wangu mimi alinizawadia bukta ya Arsenal. Ndio zawadi alioniletea nyumbani pale akanikabidhi kwa nimekuletea zawadi, lakini baada nishatengana naye. Ila mwenyewe alikaa tu akafikiria kwa sababu hoega yule demu nilizaga naye. Kutokana na mapenzi yetu tulikoanzia tangu tuko shule mpaka tumemaliza form 4 wote. Kwa hiyo ilikuwa mapenzi yetu ni ya moto, kwa sababu unajua mapenzi ya vijana kwa vijana ni ya moto. Mpaka tukapata mtoto mwenzangu mpaka akaendelea na masomo. Kwa hiyo mimi nipo kama unavyoniona. Ila zawadi yake ya mwisho alionikabidhi alinipa bukta ya Arsenal ndio alionipa.
Wewe pia ni mshabiki wa Arsenal ama sio?
Mimi sio mshabiki wa Arsenal, mimi ni mshabiki wa Real Madrid. Kwa Ulaya ni Real Madrid, kwa hapa Tanzania ni Simba.
Ni Simba. Hamjamaliza. Eh bwana, hata sisi pia bado hatujamaliza. Tunaendelea kuingia mtaani zaidi kuchimbua mambo ambayo yako mtaani kuhusiana na mahusiano. Mimi maswali ambayo nimeuliza leo yako simple sana, lakini yanaweza yakakujenga wewe au yule ambaye yupo karibu yako unaweza ukamshirikisha. Nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye social media zetu zote. Tunatumia jina moja tu, yaani Nigaz TV. Utakuwa umetisha sana na utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia wetu kwa kufanya hivyo tu. Mimi naitwa Fredrick na bado tuko mtaani. Tunataka tufahamu mengi sana kuhusu mahusiano. Hapa ni mtaani jamani, siwezi kuambia ni sehemu gani, lakini sehemu fulani iliyopoa kinyama sana. Nimekutana na brother hapa, yuko na mtoto, sijajua kama ni mtoto wake. Hivi brother, mtoto ni wa kwako?
Mtoto wa kwangu.
Wa kwako kabisa.
Yeah.
Yeah, big up sana bwana. Mimi naitwa Fredrick, sijajua brother unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Hashim.
Fadhili Hashim.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu mambo machache tu kutoka kwako kuhusiana na mahusiano, au sio bwana? Hii ni Nigaz TV na hii ni Deep of Love, ama sio? Nataka nifahamu mara ya mwisho kabisa mpenzi wako kukupa zawadi, alikupatia zawadi gani? Nataka nifahamu wewe.
Mara mwisho zawadi, sijabahatika kupata zawadi kutoka kwa mpenzi wangu.
Kabisa hujabahatika kupata zawadi. Hebu ngoja kwanza nitulie kwanza. Jamani, hajabahatika kupata zawadi yote kutoka kwa mpenzi wake. Hii ni kweli kabisa?
Ndo kama hivi, kwa sababu huwezi kusema zawadi kama hivi una mtoto na asonaye kwa mazingira yoyote. Huwezi kusema zawadi. Zawadi ni ile ambayo mtu anakuachia kitu mwenyewe akiwa ameridhika na mko pamoja mnapambana kwenye shida na raha.
Hata labda kukupa hata labda tuseme labda kiasi fulani cha fedha au labda kukupa bukta, kukupa kitu gani, kukupa t-shirt ya hujabahatika kupata zawadi hiyo?
La, vitu pengine kila siku mtu anaweza kukupa kitu lakini hauwezi kusema kama zawadi. Yaani mtu kama ile kuna vitu ambavyo unaweza kumsaidia mtu kama 2000, 3000, aidha nimpe mimi au anipe yeye.
Ile ni ya kila siku.
Sasa huwezi kusema ile ni zawadi. Ni kama ndo maisha yaliyopo kila siku. Tushazoea maisha hayo. Kumpa mtu haijalishi awe mpenzi. Kumpa mtu unaweza kusema nimempa mwana 2000 afu kusema nimempa zawadi.
Ndio.
Sasa nitakuwa nimemsaidia tu 2000 hapa nimsogeze mchana, usiku ataenda kujua mambo mengine.
Ni kweli. Tuko mtaani tunaendelea kufahamu, tunahitaji tujue mengi zaidi kuhusiana na mahusiano. Tukae chini tujifunze. Tupate mawazo ya watu mbalimbali. Nipo na dada hapa. Bana dada, mimi naitwa Fredrick. Sijajua majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Anet Leonard.
Anet Leonard. Sasa Anet Leonard, mimi nilikuwa natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwako, kama sio viwili ama vitatu, au sio? Hivi mimi naamini kwamba wewe hapo ulipo una mpenzi, si ndio?
Yes.
Na nataka nifahamu kwamba zawadi ya mwisho kabisa ambayo mpenzi wako alikuzawadia ilikuwa ni zawadi gani?
Zawadi ya mwisho ilikuwa ni cheni na hereni.
Ambavyo kwa kupiga mahesabu haraka haraka vilikuwa vinagharimu kama bei gani hivi?
35.
35. Mwamba akajitutumua nini kwa ajili yako?
Yes.
Fahamu vingi, maana leo nipo kitaani hapa, nataka nifahamu inakuwaje au unaonaje kwamba mtu anaamua kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amemzidi umri. Hii kwako wewe imekaaje? Ni sababu gani zinasababisha?
Yaani kwa sasa hivi, kwa wakati ambao tuko nao kwa sasa hivi, kwa vijana, kwa watu wazima ambao wametuzidi umri, na hata unapokuwepo mtaani, mama mtu mzima anajua kabisa huyu ni mtoto wangu wa kumzaa. Lakini unamsalimia mama shikamoo, lakini unakuta mama anakuambia mimi usinisalimie, mama yako yuko vijijini. Mimi unasalimiaje mimi kama mama yako, mimi sikuzai. Ile unapokaa katika, unapoangalia katika jinsi ya mapenzi wa mama kama mama. Mimi mama mimi anaponipenda, mimi mwenyewe ndo najifikiria kwa huyu mama kanipenda. Yaani unajua kabisa kanipenda katika kihisia. Lakini kianzio yani ile kumwanze na kuwepo ni kwa shida, yani vigumu, kwa sababu ile unasubiri yeye amua kujua kutokana na ule umri wake ambao ako nao.
Unafikiri ni kwa sababu gani vijana wengi sana au watu wengi sana wanaingia kwenye mahusiano na watu ambao wamewazidi umri?
Wanaamini watu wanaolingana nao hawana chemistry zinazoendana labda mara nyingi. Kwa ukiwa na mtu ambaye amekuzidi, at least unaweza uka yani kunakuwa hakuna zile dharau dharau.
Na wewe vipi mpenzi wako eh? Amekuzidi au umemzidi?
Tunaendana.
Ndara. Basi asante. Hivi inakuwaje kwamba mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amemzidi umri? Sababu ambazo zinasababisha, sababu gani hizo?
Tatizo la kwanza kabisa ni kwa sababu tatizo la kifedha. Vijana wengi wamekuwa waki-engage katika mahusiano kwa sababu hawana pesa, wakitarajia kwamba wakiwa na watu ambao ni watu wazima wanaowazidi umri watajikizi mahitaji yao kwa kupatiwa fedha.
Vipi wewe umewahi shuhudia hayo mambo?
Sana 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 sana, yani mambo yapo sana, hususan sana sana sasa hivi ni kwa vijana.
Naamini kwamba kupitia kipindi hiki cha leo utakuwa umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano. Leo nilikuwa na maswali machache sana ambayo naamini kupitia haya utakuwa umeweza kujifunza, kuelimika, lakini pia kuburudika. Mpaka kufikia hapa sintakuwa na la ziada tu. Mimi majina yangu naitwa Fredrick, bila kusahau aliye nyuma ya kamera ni Director Ravikan. Pia nikukumbushe tu, ili uwe mwanafamilia wa Nigaz TV inakupasa ufanye vitu hivi vitatu kama sio vinne. Cha kwanza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini cha pili kutufollow kwenye Instagram yetu, na cha tatu kwenye Facebook page zetu. Sisi tunatumia jina moja tu, Nigaz TV.